Niaba ya chama chetu kutangulisha shukrani kwa uwepo wako na msafara mzima, viongozi wa dini zote mliopo hapa, waheshimiwa mkuu wetu wa mkoa pamoja na katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida, wabunge wetu, kisha viongozi wa chama na serikali na taasisi mbalimbali za ndani ya wilaya yetu na ndani ya mkoa wetu na nje ya mkoa wetu, mliopata bahati ya kuja kushiriki tukio hili muhimu la sherehe ya mwisho ya Mzee Abedi. Mimi binafsi nasema hapa kwa niaba ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida, japokuwa pia mimi ndio mfiwa, wilaya yetu ndio wenye msiba. Nianze kusema kwa nafasi yangu kama wilaya kuwakilisha wana CCM na wananchi wa wilaya yetu ya Singida vijijini. La kwanza, ninayo heshima kwa niaba yenu mnaoniangalia kumshukuru sana Mungu. Ametupa baba mwema, zawadi iliyotoka kwa Mungu mwenyewe. Mzee Abedi hakuletwa na mtu mwingine isipokuwa muumbaji Mungu wake mwenyewe. Na nimshukuru Mungu kwamba Abedi baada ya kushuka hapa duniani amewajibika vizuri kwa familia yake, hana deni. Amewajibika vizuri kwa taifa lake na ameliachia urithi wa watu 103. Amewajibika vizuri kwa muumba wake. Ndio maana shekhe wa mkoa na msafara wake wako hapa na viongozi wetu wa dini mbalimbali wako hapa, mabibi na mabwana pamoja na wazee. Kuwepo duniani ni jambo moja, kuwajibika kwa muumba wako ni jambo jingine, kuwajibika kwa familia yako ni jambo jingine, na kuwajibika kwa taifa lako ni jambo lingine. Baba huyu tupo hapa ameiheshimisha nafasi yake mbele ya umma, mbele ya Mungu na mbele ya dhehebu lake la dini. Kwa ajili hiyo, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Singida vijijini, tunatoa pole sana kwako Ighondo na wenzako na mama zetu wawili wajane walioachwa na baba yetu. Walimuona kama mboni ya jicho lao, leo hayupo. Sasa sisi tuliopo hapa wana Singida wenzangu, tumuombe Mungu awashike wajane wawili na watoto wao, waendelee na maisha pasipo kuwepo baba yao vizuri, pasitokee mtikisiko wowote utakaofanya watu wasikitike ama wao wawe wanyonge. Hiyo tutakuwa tumefanya la maana sana. Jambo la pili, niseme kwa niaba ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida, naye si mwingine ni Mheshimiwa Martha Moses Mlata. Namshukuru Mungu. Sasa kwa sababu mimi ndio amenipa jukumu la kusema kwa niaba yake. Aliniambia ameumia sana kusikia baba yetu ametwaliwa na Mungu, kwa sababu yeye alikuwa ni mmoja ya marafiki zake wa karibu na alikuwa anafuatilia sana nyakati zote tangu baba alipokuwa anaumwa, na akimpa pole Ighondo pamoja na wenzake. La pili alisema Mama Mulata, Ighondo usitikisike na usisikitike. Wazee waliokuwa wazee na mzee Ighondo wapo, na kwenye msiba huu wamejaa tele. Hao wataendeleza yale waliokuwa wanafanya baba alipokuwa pamoja na wewe na familia yenu. Kwa hiyo usiogope, wazee wapo, akina mzee Ighondo wapo, ingawaje Abedi ameshaondoka. Watashika nafasi kukuombea, kukushauri na kukupa mawazo ambayo yanaweza kukusaidia ukaendelea kusimama imara. La mwisho niseme kwa Kwamba kwa kuwa mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, ninaomba Watanzania, hasa viongozi wa madhehebu ya dini wote mliopo hapa, tumwombee rais wetu, tuiombee nchi yetu, tuiombee serikali yetu, ili pasitokee na mdudu yoyote wa aina yoyote. Nchi yetu imekuwa na amani. Hivi tulivyokaa hivi ni kwa sababu ya amani tuliorithishwa na waanzilishi wa taifa hili. Tusikosee Watanzania wenzangu, tumwombe Mungu atushike kwa mbeleko yake mwenyewe. Tuwepo kwenye uchaguzi, Utanzania wetu baki vile vile, watulivu, wenye umoja na mshikamano, na twendeni tukachague watu wenye hofu ya Mungu, wanaoheshimu watu wengine na kufanya baada ya uchaguzi maisha yaendelee pasipo kuwepo na mgogoro wa aina yoyote. Tena shetani apishe mbali, nchi yetu ikabaki hivi ilivyo kama ambavyo ipo. Baada ya maneno